Kwa upande wa bachelor tunachukua kutoka masomo ya combination zile za science, hasa combination ya PCM, combination ya PGM, kuna combination ya PMC ambayo ni mchepuo mpya na combination ya PCB. PCB atasoma program inaitwa Bachelor of Science Laboratory Technology. Kuna Medical Laboratory, kuna Laboratory Science Technology ambao hawa wanafanya kazi kwenye sehemu za viwanda, sehemu kama labda TBS, wanasema wanahakika, wanasema bidhaa hii ime expire, ni watu wa maabara. Lakini mtu wa PCM au PGM au PMC anasoma program yoyote, uhandisi ujenzi, kuna uhandisi wa umeme, electrical, uhandisi wa mitambo na program kama mine na mafuta na gesi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mje mjoin program zetu na tuna imani mmeipenda DIT, si ndio eh? Basi karibuni sana sana sana. PCB anasoma degree ya Laboratory Science Technology. Yes. Sasa kwenye ufaulu kwa mchepuo wa PCM, PGM na PMC tunaangalia somo la physics na mathematics, angalau awe na D. Kwa angalau awe na D mbili, either D ya physics pamoja na D ya mathematics, zote kwa pamoja. Kwa D ndo minimum entry ya mtu kujoin program zetu. Kwa D, C, B au A kwenda huko juu. The same na mtu wa PCB. PCB sasa tunaangalia physics pamoja na chemistry au physics pamoja na biology, either of the two. Mmeelewa tofauti hapo? Kwa PCM, PGM na PMC tunaangalia P na M peke yake. Kwa mfano mtu alosoma EGM hawezi kusoma program zote sababu ana lack ile P, ila mathematics pure anayo. Sawa eh? Kwa hiyo tunawakaribisha sana mjoin program zetu, mje kuwa wahandisi wakubwa, muisaidie nchi yetu. Karibuni sana sana.